Mtazamaji, turejee kwenye taarifa ambayo awali nilikuwa nimekueleza ni kwamba familia moja katika kaunti ya Kakamega bado haijaamini baada ya kugundua kwamba jamaa zao watano ambao wametoweka nyumbani walikuwa wamesafiri kisirisiri hadi Malindi kwa ajili ya maombi katika kanisa la mchungaji Paul Mackenzie. Miongoni mwao ni ndugu watatu, mmoja wao amethibitishwa kufariki kufuatia vipindi visivyo vya kawaida vya kufunga na maombi katika kanisa la Good News International huko Malindi mnamo Aprili mosi. Huko Ukusa anatupasha zaidi.
Tulipofika katika kijiji cha Bokondi katika kaunti ya Kakamega, tulimkuta Tabitha Resi Mukulu akiwa na huzuni na fedheha. Tabitha ni mamake Ferdinand Muhanji, mmoja wa waumini wa kanisa la Good News International aliyefariki kutokana na njaa akifunga ili kumwona Mungu. Lakini uchungu wa Tabitha hauishi hapo. Kinachomsumbua zaidi mjane huyu ni kupotea kwa mwanawe wa pili James Luseka na afya mbaya ya mwanawe wa tatu Kevin Musalakani, ambao wote walionekana mara ya mwisho wakiwa na marehemu Ferdinand kabla ya watatu hao kupotea nyumbani.
Alipigia James simu. James alisema ako town. Akamwambia tuende wapi? Tuende maombi mahali. Sasa wakauliza James, mnaenda maombi wapi? Akasema hatujui, kuna mwenye atatuelekeza huko. Sasa hatujui, hata na Ferdinand anajua. Uliza Ferdinand ni wapi? Akasema hata huyu Ferdinand wetu hajui. Lakini kuna mtu mwenye atatuelekeza. Sasa inafaa tuende town, huyo mtu wako huko atatuelekeza tufike huko penye tunaenda kwa maombi.
Kuzidisha uchungu wa Tabitha ni kwamba mke wa Ferdinand pamoja na dada yake pia hawajulikani waliko.
Hata huyo msichana tena mama yake amesema huyo msichana tena haonekani, na alikuwa ameoleka mahali akawa amezaa watoto wanne. Sasa kadogo akachukua akapatia huyo msichana, huyo mwenye bibi ya mtoto wangu, huwa anakaa naye. Na wengine tena bwana mwenyewe alikuwa hapa akasema huyo msichana bibi yake dada ya bibi ya mtoto wangu alienda aliiba watoto, ni kama hata alienda na wao.
Siku ambayo walipotea, simu zao zilikuwa zimezimwa na hawakumjulisha mama yao au mwanafamilia yeyote kuhusu mpango wao wa kusafiri kwenda Malindi.
Na huyo pastor nasikia anaitwa Paul Mackenzie na amewachiliwa kwa 10,000 pound. Mimi naomba serikali tena inishikilie huyu mtu kwa sababu amepoteza watoto wangu wa mmoja huyo na wengine hawaonekani.
Kinachowashangaza wanakijiji hapa ni jinsi Ferdinand, mhitimu wa chuo kikuu cha Masinde Muliro, angeweza kuacha kazi yake ya ualimu na kujiunga na kanisa la ajabu. Ouko Kusa, NTV.
Mtazamaji, sasa nataka kuingia